Mdada mzuri, nashukuruku kwa kuja hapa eneo hili. Kwa kweli nikiwa hapa Tanzania na enjoy mazingira yanavyokuwa. Hata nikikaa kwenye magogo kama hivi na wewe mtoto wa Kiswahili, nina enjoy. Na kiukweli mtoto mrembo kama wewe kuja kunisikiliza mimi ni jambo la kipekee. Kwa hiyo karibu sana, ujisikie uko eneo sahihi. Mimi lengo langu la kukuita hapa ni kwamba kuelezea hisia zangu kutoka kwenye uvungu kabisa wa ndani ya moyo wangu. Na kwa jinsi ninavyokuangalia hata macho yako yamekaa kiromantic, yaani yamekaa kimahaba. Unanifanya mimi Dr. Digo nivutiwe. Unajua moyo wangu uko hivi, una partition ndogo sana, umegawanyika partition, partition, partition. Kwa hiyo partition moja imebaki, nikasema nikuchukue wewe kwa sababu mwili wako uko slim. Nikichukua kitu bonge akakaa kwenye moyo wangu, partition yake ndogo, nitakufa. Kwa hiyo kwa lengo la partition yangu kwenye moyo kuwa ndogo, nikasema nafasi pekee ya kukaa kwenye moyo wangu ni ya kwako. Kwa hiyo kiukweli nimekuzimia, nimekuangukia mama mia, vumilia haya ya dunia, na kuchana na kupa ya moyoni na kupenda.
Kwa hiyo unanitaka wewe.
Si, na kutaka kwio, na kuomba kwio, kwa hiyo nakupenda kwio, ndio nakupenda.
Wewe? Mimi nakuonaga siku zote mtaani, najua wewe kijana ni mstaarabu, umeniita nimekuja kukusikiliza, kumbe ni upuuzi mtupu unaongea.
Kwa hiyo ninachokinena ni upuuzi, sio? Watanzania sijui mkoje. Unapiga teke bakuli la dhahabu.
Kiastamili ya Musa utaona ya Firauni ndio haya ya kwako.
Firauni.
Ya Firauni.
Firauni namjua, nilimsoma kwenye Bible.
Huyo subiri. Tulia basi wewe jamani. Wewe mbona mimi sikuelewi kwanza?
Huwezi kunielewa kwa sababu moyo wangu unayumba, unapagawa.
Hebu subiri sasa, tulia sasa taratibu.
Sawa, nimetulia.
Kwa hiyo mimi umenipigia simu, umeniachisha kazi zangu, nimetoka kazini, nimeacha shughuli zangu. Hujui nilikuwa nakifanya nini kule. Ndio huu unaniambia haya maneno haya.
Sasa kuna ubaya gani mimi kusema vitu ya uvungu wa moyo wangu? Kuna ubaya gani? Mbona Watanzania mnakuwa mnayumba?
Kwa hiyo wewe kwa akili zako wewe, yani wewe huu ubongo wako kabisa unafanya kazi kabisa vizuri kwamba uje unitongoze mimi.
Mimi usione Kiswahili yangu mbaya.
Wewe msubiri nikwambie. Usione ninavyocheka ukadhani kwamba nakuchekea, bwana umenifurahisha sana huo upuuzi wako unaoongea. Sijui unanielewa?
This is Africa. I know this is Africa.
Nisikilize. Wewe nisikilize.
Okay.
I know my foot. Nisikilize hapa nikwambie. Yaani nilijua una mchongo. Kumbe mchongoma.
Sasa unaongelea kuhusu mchongoma. Mimi sina tu mchongoma, nina mpaka bonge la mwiba.
Ya Rabbi.
Nikikupiga bonge la mwiba unaingia mpaka kumoyo.
Toba, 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 toba.
Na kwa taarifa Tanzania, labda nikuchambe, nitakuchamba, nitakuchamba kizaramo mpaka ushangae.
Na hiyo. Mungu jamani, Mungu, Mungu.
Unamjua nani hapo Buza kwa mama Bonge? Buza kwa Mparange. Mparange ni mjomba wangu, na kwenye ukoo wa Mparange, maana Mparange ni mzungu kama mimi. Jina langu naitwa Dr. Digo Will Smith Mparange.
Mungu jamani, ona mpuuzi huyu.
Ehe. Mpuuzi unaita mpuuzi, naelewa hiyo, naijua. Nitakuchamba kibuza buza mpaka watu wote washangae waseme mzungu vipi.
Kumbe ndo maana nakwambia punguani. Hivi mpaka sasa hivi hujajua wewe punguani?
Mimi sio punguani.
Subiri, wewe unalijua ile jina la Mparange hilo?
Mimi ni
Yaani wewe mababu na mababu zetu.
sasa Mparange ni Mwingereza. Kwa taarifa yako, Mparange ni mzungu.
Kwa hiyo ni ndugu yako.
Will Smith Mparange. Kwa taarifa yako, na kuchana sasa.
Hivi kumbe hapa naongea na punguani.
Wewe usinichukulie poa wewe. Eti nakutongoza, mimi nikutongoze.
Mimi niondoke.
Wewe mimi nikutongoze wewe. Mimi sikutongozi, nakupa ya moyoni.
Nikaoshe nyota kabisa. Wewe unanitongoza mimi wewe?
Na wewe nikutongozee nini bwana?
Mende dokta, dokta, dokta utakuwa wewe.
Kuleta mende ndio nini? Mende ndio unazungumzia mende.
Dokta utakuwa wewe, dokta, dokta utakuwa wewe.
Taka nikupeleke South Africa Mirembe, unaleta za kuleta kura reki. Fara mkubwa wewe. Nitakuchamba mara 200. Unapiga teke bakuli la dhahabu. What the fuck to the hell?